Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna ka video hapa ka Diamond Platnumz pamoja na Zuchu siku ya juzi usiku pale Mlimani City kwenye ndoa ya Don Fumbwe. Huyu ni mhasibu wa kwake Diamond Platnumz ambaye anatunza mabegi mapesa ya Diamond Platnumz na nini. So walikuwa wameenda pale na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikuwa wamependeza kweli kweli. Sasa kuna kaji video hapa ambako kingine kameweza kupostiwa. Diamond Platnumz naona hapa alikuwa yuko na Zuchu anajaribu kuchukua selfie na nini, Zuchu akamlamba kisi na nini, yani mahaba kama yote. Watu wanasema kwamba Zuchu kiukweli anapendeza sana kuwa na Diamond Platnumz, lakini sema ndo hivyo, Diamond Platnumz haaminiki mwamba. Kwamba leo yuko na Zuchu safi safi, lakini kesho akifanya interview akaulizwa, bwana Zuchu vipi? Anasema Zuchu ni dada yangu bwana, mimi niko single, sina mwanamke. So hapa akasema kwamba hii kapo jamani, unaipa asilimia ngapi? Kwa sababu kwamba huyu ni mwanamuziki mwenzake mwenye kipaji kikubwa, wakiishi kwa pamoja career zao zitadumu kwa muda mrefu zaidi. Wale wengine ni wa kutingisha makalio tu. Yakaja akasema African Jay-Z and Beyonce. Yakaja akasema yeah, unaweza kumuona kama utani, kwamba anaweza kumuoa kama utani utani tu hapo. Mwingine pia akaja akasema yeah, hii kapo ni ya faida na yenye manufaa kwa career zao zote. Yakaja akasema DJ niletee ule wimbo wa amekipenda kifua. Kwa sababu kwamba ila huyu dada ana moyo. Kwa sababu kwamba ungelikuwa wewe ndo mumeo ungemkimbia. Hapo Zuchu ana hela. Kwamba hapo Zuchu ana hela, we mwenzangu ungehama nyumba ngapi? Hebu kwenda huko. Yakaja akasema kwamba huyo ni hawara na sio mume, ndio maana Ramadhani hawakai pamoja. Kwa sababu kwamba alafu huyu Mondi anampenda sana Zuchu, alafu Zuchu hajatumika tumika kama mijimama ingine jamani, hata CV mbaya, kwamba hana hata CV mbaya. Anasema kwamba mwacheni bwana. Yakaja akasema kwamba issue sio kutumika, hana pa kwenda, wote wanategemeana. Yakaja akasema kwamba wakati mademu zake wakiweka makalio ya bandia, Kwamba wakati mademu zake wakiweka makalio ya bandia, mwamba kazama kwa flat screen. Yakaja akasema Fantana anakuja huko, yuko njiani. Kwa sababu kwamba ila domo bwana anajua kwamba anajua kwamba ila domo jua unarukaruka tu bure. Mkeo aliyekuwa kwamba mkeo aliyekuwa Mungu no Zuhura tu. Jamani, huyo alichokiandika anakijua mwenyewe. Kwa sababu kwamba kashaambiwa kumwacha anaanzia wapi, atatoa wapi hiyo jeuri. Unaona bwana kwamba Diamond Platnumz kashaambiwa kwamba Zuchu kashawaambia waja kwamba bwana kumwacha ujanja huo hana. Akaja akasema nawapenda wote, vina muda basi, kwa sababu kwamba Zuchu ni mrembo sana mashallah. Akaja akasema huyo Zuchu anaforce kupendwa na Diamond Platnumz, hawezi kumove on hata aone Diamond Platnumz yuko na mwanamke mwingine kwenye kitanda. Akaja akasema yani anajichekesha chekesha tu, kama mimi nisingeweza kuvumilia hilo. Mwingine pia akaja akasema tuko Dubai jamani, tuko Dubai na Hamisa. Akaja akasema kwamba wanakufa huku wote, kwamba wanakufa huku tuwaonye tuwaonye, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba watu wako after money, ndio maana Diamond Platnumz anawafanyia awezavyo, watenda wapi? Huyo mwingine pia akaja akasema mimi naipenda asilimia kama zote hii kapo, no matter what watu wanazungumza nini. Kwa sababu kwamba hapo hakuna hata anayemfurahia mwenzake, sura za unyonge 5% mimi nawapa. Unaona bwana. So hapa anasema hakuna mtu ambaye anamfurahia mwenzake, kwa sababu kwamba da, yani hapo ni ukweli mtupu, wenye makalio back at home. Kwa sababu kwamba Zuchu ana brain na atafika mbali. Kwa sababu kwamba hata ungelikuwa nani, kikubwa anapendwa na anamjali kila mtu, aplay part yake tu kwa wakati wake. Akiwa kwako wako huyo, akiwa kwa Zuchu ni wa Zuchu huyo. Unaona bwana kwamba cha msingi Diamond Platnumz anampenda Zuchu, hiyo inatosha. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz anachungulia kama Anasema kwamba anajichekesha kama vile gadangwa, ila ingelikuwa na mwingine sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba huyo sio yule aliyesema kuna mtu anakwangua moyo wake au nakosea. Huyu akaja akasema kwamba tutafuteni tafuta wimbo wa Diamond Platnumz na Vimane, utapata jibu kuhusu hii kapo. Huyu akaja akasema kwamba mpaka nimetetemeka jamani kwa furaha, hii kapo naipenda mno. Huyu akaja akasema bora waoane tu kwa kweli, maana wanaendana wanapendezana mpaka basi. Kwa sababu kwamba bora waoane tu kwa kweli, amerudia comment. Kwa sababu kwamba kiukweli Zuchu sioni uzuri wake, labda kwenye bonde la ufa. Yakaja akasema Zuchu ndo bibi wa mnyumba. Anasema kwamba Kwaju anajikaza, sijui ana maana gani jamani, hapa maandika sijui kiruga hiki. Kwa sababu kwamba Zuchu kaza bati mwendo mdundo tu. Anasema kwamba hatubanduki, abanduki mtu, haingii mtu, mambo ni fire. Kwamba bwana Zuchu kaza mama mama, habanduki mtu wala haingii mtu, mambo ni biete biete, mambo ni mule mule. Yakaja akasema Zuchu shikilia kamba mpaka kieleweke, tuko pamoja. Anasema kwamba kwa bibi yeyo, anasema mapenzi mubashara. Watu wanamshauri bwana Zuchu akaze kamba, shikilia kamba, hakuna kuachilia kitu. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba kweli kabisa hawatakiwi kutukanana, hiyo furaha ni ya muda tu. Kwamba kweli kabisa hawakawii kutukanana, okay, hiyo furaha ni ya muda mfupi sana. Anasema sababu furaha kidogo huzini mara nyingi. Kwa hiyo Zuchu kwamba Zuchu ajioange, sijui maana gani, kuumizwa kila siku, lakini labda anasema kwamba labda ajiandae kuumizwa kila siku na Diamond Platnumz. Ila Zuchu ameshazoea, anaona ni sawa tu ili mradi awe na Diamond Platnumz. Okay.